Mkuu, mkuu, mkuu!
Kwani yule mtu ni nani? Na lengo lake hasa ni nini? Na kwa nini anaficha sura yake? Au anataka kuja kumkomboa Mwamtumu?
Huu ni mti wa kichawi na mkuu ndio anaotumia kuhifadhia nguvu zake. Hivyo kama tukifanikiwa kuupasua na kuzipata nguvu zilizomo ndani, basi hakuna mtu yoyote atakayetufikia katika hii shule. Na ndio maana nimeiba hii chupa ili tuje tupasue tuzipate hizi nguvu. Sondo, shika chupa, hakikisha unaupasua huu mti. Mimi acha niangalie ulinzi, sawa? Na kutegemea familia.
Kuna mtu ambaye alikwenda katika ule mti wa mizimu, na yeye ndiye aliyosababisha matatizo haya yote. Anahisi alihitaji kuchukua nguvu, lakini hakufanikiwa. Na nilipofika pale chini Nilikuta hii chupa. Na katika kumbukumbu zangu ni nyinyi wawili tu ambao ndio niliwakabidhi hizi chupa. Je, mnaweza kunionyesha chupa zenu? Chobi, ina maana wewe ndiye uliyofanya upumbavu?
Hapana mkuu, sio mimi.
Kwa hiyo chupa yako iko wapi?
Wakati nimeenda kunawa mikono mtoni, niliweka chupa yangu pembeni. Ila wakati nataka kuichukua sikuweza kuiona. Nahisi alichukua ndo anataka kufanya hivyo mkuu, sio mimi.
Nitaamini vipi kama wewe kweli umepoteza au ndio wewe uliotaka kufanya hivyo? Hata kama umepoteza, ila bado nitakuadhibu kwa sababu wewe ndio chanzo cha hayo yote. Kama ungetunza vizuri chupa yako, haya yote yasingetokea. Sasa nitakuadhibu kwa sababu ya uzembe. Nyosha mkono. Na kwa kuwa umeshindwa kuilinda hii chupa, sitokukabidhi tena kutokana na uzembe uliweza kuufanya.
Ah, maskini. Pole.
Vipi? Vile fimbo vya mkuu vinauma eh?
Kwa hiyo ile chupa ndo mkuu kakunyang'anya, sio yako tena. Da, pole sana ndugu yetu. Ila ndo ukubwa huo.
Kwa hiyo ina maana nyinyi ndo mmefanya haya yote, si ndio?
Kwa hiyo kama ni sisi unatakaje?
Kuna nini hapo kinaendelea? Yaani badala mkae msifanyie mazoezi nguvu zenu, ndo kwanza mnagombana. Sasa leo mtafanya mazoezi ya kupimana nguvu zenu, na atakayeshindwa nitamuadhibu. Chobi na Chingi, piteni mbele. Kupenda ukorofi tu, kumbe nguvu zenyewe hata huna. Njoo hapa. Mandonga na Kitorondo, piteni mbele. Hebu acheni ujinga, anzeni. Kitorondo, njoo.
Misondo na Dubu, njoeni hapa.
Nimepangwa na Wetaira. Mbona umeyakanyaga leo?
Acha maneno, anza. Dubu, njoo hapa. Wale wote mlioshindwa, nadhani mmetambua makosa yenu. Hivyo nategemea mtafanya mazoezi ili muweze kuwa imara zaidi. Tutakutana tena wakati mwingine.
Sasa hiyo ndio dawa yako. Utashinda hapo mpaka jioni. Nikimaliza mambo yangu nitakuja kukufungua. Leo ndio leo, asemaye kesho muongo. Leo ni vilio tu na machozi yatatawala humu ndani. Na mtu akibahatika kutoka hapa sijamchapa, akatoe fungu la 10. Maana hakuna pa kutokea. Kila nafsi lazima itaonja fimbo. Na kile kibabu kifupi kinachowasaidiaga leo nishamdhibiti mapema. Hivyo leo mimi na nyinyi tu, na ninaweka kabisa ahadi. Kama leo hapa nitatoka sijamchapa mtu, navua nguo zote, natembea utupu eneo lote la shule. Sasa basi, leo nitawafundisha jinsi ya kuingia kwenye ardhi na kutoka. Na baada ya hapo kila mmoja atafanya. Sasa wale wenye vichwa vigumu watalia kama filimbi. Nawaonesha mfano. Nyie naishio punzi vunjeni. Nyie nisaidieni. Nyie naishio punzi vunjeni. Nyie nisaidieni.
Kama bwege.
Mwalimu Moto, utani gani huo wa kudhalilishana?
Ubaya ubwela.
Mwalimu, vipi ile hali yako ya kutembea utupu?
Watoto wazuri. Hata msahau. Nilikuwa na watania tu.
We vipi? Hebu niachie wewe.
Chobi, hivi unataka mimi nifanye nini ili uamini kwamba nakupenda? Mbona najitahidi sana kuonyesha hisia zangu kwako, lakini bado nazipuuzia tu. Ina maana mimi ndio sina mvuto kiasi hicho? Au ni kipi hasa kinafanya mimi nakosa nafasi kwako? Basi niambie tu, mimi nitajirekebisha kwa ajili yako.
Wala hakuna chochote ulichonikosea, na pia hauna kasoro yoyote, ila tusiwezi kuwa na wewe kimapenzi. Nakutakia siku njema.
Chobi! Vipi? Ulifikia wapi kuhusu ile fimbo? Sasa tutafanya nini ili tuweze kuipata?
Kama yeye anaweza kuishika na kutembea naye kila mahali bila kumzuru, naamini pia ipo njia ya kuishika ile fimbo bila kuleta madhara yoyote. Hivyo tuendelee kumfuatilia tu, naamini tutagundua siri ya ile fimbo.
Rembo, nachanganya akili yangu yani. We basi haya macho mtoto laini kama unakula kungu, mtoto mzuri kama hivyo macho yake mimi navunja nguvu ndugu yangu ya haya wewe. Mwambie koma mashoga sina. Angalia basi mwenye wake unavutia vutia yake, mimi nguvu sina ya haya wewe. Hello.
Babu, yaliyomo yamo, lakini
kama kawaida. Wewe angalia wasiwasi nini?
Mtu mwenye umri ushaenda wewe, usije ukanitafutia matatizo.
Ha? Gari bovu unavutwa na gari mzima.
Basi kama kweli wewe unaweza, piga picha kwa 50 hapo tuone na utaamini kweli wewe una nguvu. Alafu ukiweza fresh tu tunaishi.
Hizo ndogo tu kwangu. Ngoja onyeshe.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Sasa push-up 10 tu umechoka. Kumbe hata huwezi.
Ngoja nimalizie.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Sasa mbona umenyanyuka na wakati bado?
Tayari ipe asali hiyo. He! Kumbe ni ngwengwe.
Ubaya ubwela, umalaya tu, kuoga ah.
Kubwa beki zako.
Chobi, mambo?
Poa.
Samahani kwa usumbufu. Nilikuwa na mazungumzo na wewe kama hutojali.
Unaweza kuongea, tunakusikiliza.
Chobi, nilikuwa naomba unifundishe jinsi ya kutumia nguvu zangu na kuzicontrol ili na mimi niwe bora kama wewe, na nitakushukuru sana ukinisaidia.
Una hakika unataka kujifunza ama nao umekuja hapo umetumwa na Mandonga?
Hapana, hakuna mtu yoyote alonituma. Nimekuja tu kwa nia ya kujifunza.
Sawa, nitakusaidia.
Kweli? Asante sana. Asante sana.
Kitorondo, naona sasa umeamua kumshika simba makalio.
Sasa basi, leo tutajifunza shabaha kwa kutumia kimbola, na yeyote atakayefanikiwa kulenga mara tatu tutamuongezea alama 10 kwenye mitihani yake, na atakayefeli tutampunguzia alama 10 kwenye mitihani yake. Kwa hiyo mujiandae kulenga shabaha. Misondo, pita mbele. Haya, Misondo, lenga pale. Minyama uzembe, kunenepa, kulenga zote unakosa. Hebu rudi kule. Mandonga, pita mbele. Haya, lenga pale.
Safi sana, umefanikiwa kupiga mbili. Haya, rudi kule. Chingi, pita mbele. Haya, lenga pale. Kwani una matatizo gani? Haya, piga tena. Mbwembwe zote zile, akili bure kabisa. Umeshindwa kupata hata moja. Hebu rudi kule. Chobi, pita mbele. Lenga pale. Safi sana, umefanikiwa. Rudi kule. Kitorondo, pita mbele. Inabidi ulenge pale. Safi sana Kitorondo, kweli mtu sio nyau, asiyefaa kafale. Hata mimi umenishangaza, sikutegemea kama utakuwa na uwezo kama huu. Safi sana, na nimekuongezea alama 20. Safi sana. Haya, rudi kule. Dubu, pita mbele. Tulia, lenga pale. Tulia, ondoa hofu, jiamini, kusanya nguvu zako na uhakikishe unapiga. Sawa? Haya, twende kazi. Keleleni! Nani aliwapa ruhusa ya kucheka? Kuna watu wamekosa hata moja na hamkucheka. Itakuwa yeye amepiga. Dubu, nyanyuka. Hongera sana, umefanikiwa, umepiga moja. Kesho utapiga zote. Sawa? Haya, safi sana, rudi kule. Safi sana, tumemaliza zoezi letu, na usichokijua usikuakiza, usimdharau usiomjua, maana zoezi la leo wote limewashangaza. Hakuna mtu aliyetegemea kwamba Kitorondo ndo atakuwa mshindi wa kwanza. Safi sana Kitorondo, na nimemuongezea alama 20.
Kwa jitihada yake. Hongera sana Chobi, na wewe umepata zote, ila kwa sababu wewe ndo kawaida yako, hiyo hainishangazi. Na Dubu, umejitahidi, japo watu walithubutu kukucheka, lakini wameshindwa kumcheka aliyekosa hata alama moja. Na hii desturi nimesema iwe mwisho leo. Kila mtu ajitahidi kwenye mazoezi. Tumesikilizana?
Dubu!